Ninyi waandishi ni mashahidi, wahariri ni mashahidi. Lini uchaguzi wa serikali za mitaa umezungumzwa kama mwaka huu? Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tumefanikiwa. Na niendelee kuwaomba, endeleeni kuzungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa katika misingi ya facts, kwa Kiswahili tunahitaji ukweli na uhalisia. Tuzungumze kuhusu uchaguzi katika misingi ya ukweli na uhalisia. Na takwimu nimewapatia hapa. Zaidi ya asilimia 66.49 vyama vya upinzani havikusimamisha kabisa wagombea. Havikusimamisha kabisa wagombea kwenye nafasi za wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Sasa mnaweza mkajionea, na hii ndio hali halisi. Hii inajibu swali ya viongozi mbalimbali wa dini waliotoka na kuzungumza. Ninyi wahariri, nendeni mkaseme ukweli kwamba yanayosemwa hizi ndio fact halisi. Ukweli ndio huu ambao tumewaambia sasa. Na lazima nisisitize kwamba uchaguzi popote duniani si huruma. Uchaguzi unatawaliwa na sheria, si huruma. Uchaguzi hauna huruma. Uchaguzi ni sheria ambayo sisi wenyewe tumekubaliana ndani ya vyama mbalimbali. Na makubaliano haya tuliyafanya kwa pamoja kwa vyama vyote kushiriki kwenye taratibu za msingi kabisa toka tulipoanza mchakato. Nimewaambia uchaguzi wa serikali za mitaa ni kalenda ya mwaka mzima. Toka Oktoba mwaka jana ni kalenda, kila siku ni kalenda. Leo kuna matukio haya ambayo yapo kwa mujibu wa kalenda, ni kalenda ya mwaka mzima. Kwa hiyo hii inatusaidia sana kutambua maeneo ambayo kanuni zetu, sheria zetu, taratibu zetu tulizozitunga sisi wenyewe. Vyama vyote 19 vilishiriki kuandaa kanuni hizi. Kwa hiyo uchaguzi si huruma, ni sheria. Na hakuna taifa ambalo watu wataona huruma tutaamua kuvunja sheria. Haiwezekani. Hakuna taifa la namna hiyo. Ni lazima kila mmoja wetu kujikita katika misingi ya katiba, kila mmoja wetu kujikita katika misingi ya sheria, kujikita katika misingi ya kanuni ambazo tumekubaliana wenyewe katika vikao mbalimbali. Kwa hiyo vyama vilikaa vikakubaliana kwamba kanuni zetu zinasema kwamba mgombea atakosa sifa ya kuteuliwa kwa sababu moja, labda mgombea kuomba nafasi za kugombea katika maeneo ambayo yeye si mkazi katika eneo lile, ina maana wewe umejiengua moja kwa moja. Baadhi ya wagombea kutojiandikisha katika daftari la kupiga kura, daftari la serikali za mitaa katika maeneo walioomba kugombea, ambapo hapa kwa mujibu wa kanuni wamepoteza sifa ya kuchaguliwa. Tatu, pengine kukataliwa kwa sababu walalamikaji hawakuwa wamechukua fomu za kugombea tangu awali. Leo huwezi kuibuka unalalamika na hukuomba nafasi katika eneo unalolalamikia. Leo huwezi kuibuka unataka kugombea nafasi ya kijiji ukajaza unagombea nafasi ya kitongoji kwa sababu eneo lile hakuna kitongoji, let's say. Au unajaza nafasi ya kitongoji, eneo lile nafasi iliyopo wazi si ya kitongoji, ni nafasi ya kijiji, huwezi kuteuliwa. Au baadhi ya wagombea kugombea nafasi zaidi ya moja. Baadhi ya wagombea kukosa sifa za uraia. Hatuwezi hata siku moja kama taifa tukapitisha wagombea ambao si raia wa Tanzania. Hii imetokea kwenye baadhi ya mikoa, Kigoma, kule Lindi, Mtwara na maeneo mengine. Haiwezekani tupitishe kwa huruma tukampitisha mgombea ambaye si raia wa Tanzania. Hili halikubaliki. Tutakuwa na taifa la namna gani? Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo Watanzania wanapaswa kuyajua. Lakini wapo wagombea, ipo wagombea asilimia kubwa ambao umri wao ni mdogo, kinyume na katiba, kinyume na sheria, kinyume na kanuni. Tumejionea kuna wagombea kwenye baadhi ya maeneo wana miaka 19, wengine wana miaka 20, hawajatimiza lile takwa la kikatiba la miaka 21 la kugombea nafasi mbalimbali, takwa la kikanuni ambalo limetolewa, ambao tulikubaliana vyama vyote kimsingi, vyama vya siasa. Lakini baadhi ya wagombea kutoainisha nafasi wanazogombea, baadhi ya wagombea kujidhamini wenyewe, kwa sababu kanuni na sheria kokote duniani, si Tanzania tu, wapo wagombea wameamua kujidhamini wenyewe, si vyama vyao vya siasa, walijidhamini wenyewe. Sasa sheria ni msumeno, na sheria hii tuliitunga wenyewe tukakubaliana. Tulipokubaliana kwamba tuwe na siku moja ya kujiandikisha, au tuwe na siku moja ya kuchukua fomu kujaza na kurejesha. Tukakubaliana na vyama vyote vya siasa kwamba siku moja haitoshi, na sisi wenyewe ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI tukasema kwamba tutaongeza siku ziwe siku 7, tukiamini kwamba vyama vyote nchini vitajikita katika kusaidia wagombea wake ili wanapojaza fomu siku 7 zitoshe kwa vyama vya siasa kujipanga kupitia fomu wanazojaza na kuziwasilisha zikiwa zimekamilika. Lakini ukweli ni kwamba fomu nyingi hazikupitiwa. Na hata tulipotoa nafasi ya siku 2 ilitusaidia sana katika yale makosa ambayo hayaathiri kanuni. Nataka nisisitize hapa, hakuna kosa ambalo linaathiri kanuni na tukapata huruma ya kumrejesha mgombea na tunaona kabisa kosa hili linaathiri kanuni. Nimezungumzia kuhusu umri ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza kwa kina kabisa kuhusu umri. Sheria zetu zimeeleza kuhusu umri, kanuni zetu za uchaguzi zimeeleza kuhusu umri. Sasa hatuwezi kuweka huruma sehemu ambapo sheria iko wazi kabisa na kanuni zetu ziko wazi. Lakini pale ambapo tunaona hakuna madhara ya kikanuni, kwa mfano imekosewa herufi moja katika jina, haya yote yalizingatiwa wakati wa kanuni, na ndio sababu wagombea wengi zaidi ya 5,000 walirejeshwa wakati wa rufaa. Lakini jina likikosewa kabisa, maana yake limekwisha poteza maana ya nani anaomba nafasi ya kugombea kwenye eneo lile. Jina likikosewa kabisa, huwezi kurejesha mgombea ambaye jina lake limekosewa kabisa. Kama mimi naitwa John akaandika Patrick na anayegombea ni John, haiwezekani. Anayegombea anapaswa kuwa yule ambaye jina lake limeandikwa kwa ufasaha, labda tu kama limekosewa herufi moja, herufi mbili, likaleta maana ile ile iliyokusudiwa na wasimamizi wasaidizi, wakasikiliza mapingamizi, wakaona kwamba kuna umuhimu wa kuwarejesha wale wote ambao majina yao yalikosewa herufi moja, yalikosewa herufi mbili. Kwa hiyo niwaombe ndugu wahariri na waandishi ambao tuko hapa, tutumie fursa hii, kwa sababu hata sisi wenyewe wakati mwingine tunaandika taarifa ambazo hatujawashirikisha au hatujahoji kwa mamlaka husika. Swala la uchaguzi linasimamiwa na TAMISEMI. Ni matarajio yangu tunapoandika habari basi tufikieni na sisi ili mpate habari zenye upande zote mbili, anayelalamika, anayelalamikiwa. Na huu ndio msingi wa utawala wa sheria ambao Baba wa Taifa ameturithisha. Baba wa Taifa amesisitiza katika nyakati zote, na rais wetu Dr. Samia ameendelea kusisitiza misingi ya utawala wa sheria, misingi ya utawala bora. Kwa hiyo endeleeni kutushirikisha tunapoandika habari ambazo hazijafanyiwa uchunguzi wa pande zote mbili, tunahatarisha taifa, na wakati mwingine inapelekea hata wanaoaminika katika jamii kubeba maneno ambayo hayajafanyiwa utafiti na chunguzi za kina, wakaona yale maneno yana ufasaha. Tukaweka maneno katika mioyo ya wale wanaoaminika katika jamii kwamba maneno yale ni ya kweli, wakati maneno yale hayajafanyiwa uchunguzi, hayajafanyiwa utafiti, hayajafanyiwa tathmini ya kina ya kubaini ukweli, kutokana na upotoshaji uliosambaa katika mitandao ya kijamii kutokana na kutofanya tafiti za kina kujua ukweli wa taarifa hii. Ninyi waandishi mmejionea hata maeneo ambayo ni tunasema ni ngome ya upinzani, lakini upinzani hawakusimamisha wagombea wote katika maeneo hayo. Huu ndio ukweli. Sasa yanapozungumzwa kule nje na watu wanaoaminika katika jamii wakibeba maneno yetu pengine ya propaganda, ya uchochezi yanayotolewa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, yakionyesha watu 100% wote wamekatwa, wakati kwenye eneo hilo hata kugombea hawakugombea kwenye nafasi yoyote. Hali hii inatufanya sisi wahariri au waandishi wa habari ambao hatujapima maneno yetu tunayoongea, hatujafanya tafiti ya maneno tunayozungumza, kuwafanya wanaoaminika katika jamii kuonekana wametoa taarifa ambazo sisi tukikuja kuzungumza na kueleza ukweli, taarifa zile zinakuwa hazina usahihi na hazikufasaha na za kutolewa katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo niwaombe katika kutimiza hili tuendelee kujikita katika misingi ya maadili ya uandishi, uandishi kwenye magazeti, uandishi kwenye vyombo mbalimbali. Tunawaomba mtusaidie. Ofisi ya Rais TAMISEMI iko wazi, wasaidizi wangu na mimi mwenyewe niko wazi. Pale ambapo mnahitaji taarifa yoyote, Wakuu wa mikoa katika mikoa yao, wakuu wa wilaya katika wilaya zao wako tayari kuwasikiliza, kupokea taarifa na kuzifanyia kazi na kutoa ukweli wa taarifa zinazotolewa katika jamii. Niwaombe sana tujikite katika utoaji taarifa kwa kuzingatia maadili yetu ya uandishi katika maeneo mbalimbali, ili tusiwafanye wanaoaminika katika jamii kuzungumza maneno ambayo pengine hayana ukweli na si sahihi katika maeneo mbalimbali.